Lakini pia ELISHADAI TV imefanikiwa kukutana na mwenyekiti mstaafu wa Casfeta Tayomi hapa katika makambi ya wakaka hapa kanisani. Ninao machache ambayo tungetamani kuyajua kutoka kwa mwenyekiti mstaafu. Mimi na wewe hatuyajui. Twende pamoja ili tuweze kuyajua. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, mtumishi wa Mungu.
Amina. Hongera na kazi.
Tunamtukuza Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa ndugu mwenyekiti, kuna masuala machache ambayo tungetamani kuyajua kutoka kwako ukiwa kama mwenyekiti mstaafu ambaye ni kama baba yetu wa mfano. Labda unaitathmini vipi outreach au mkutano huu wa mahali hapa Kilosa?
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Na
Mkutano huu unaweza nikautathmini katika maeneo makuu mawili. Kwa maana kwamba eneo la kwanza ni eneo la mkutano, lakini eneo la pili ni eneo la ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba.
Ndio. Sawa sawa.
Nikianza na eneo la kwanza la mkutano, kwa kweli tumekuwa na mkutano ambao ni mzuri. Ukiangalia pia mwitikio wa watu namna ambavyo wanaitikia kwenye mkutano umekuwa ni mkubwa. Kwa kweli umekuwa ni mkutano wa aina yake sana.
Amen.
Lakini eneo la pili ni eneo la ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba.
Ndio.
Eneo hili la ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba japo limekuwa na changamoto kadha wa kadha, hususan kwa habari ya udini. Maana inaonekana watu wamekuwa katika misingi yao ya udini na watu wanaamini kwamba yamkini hawezi kuokoka kwa sababu ya dini yake.
Ya udini. Dini yake ndio.
Japo tunakuwa tunawashauri kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu kumtafuta Mungu, si ndio?
Tafuta Mungu ndio.
Lakini wokovu ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kumekuwa na uzito sana katika eneo hilo la udini, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanaamini neno na wanakuwa wanamkubali Yesu Kristo kwa maana kwamba kuokoka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri katika maeneo hayo mawili naweza nikatathmini kwa namna hiyo.
Amen. Basi utukufu na heshima tunamrudishia yeye Mungu, maana yeye ndiye anayeokoa.
Amen.
Lakini pia tungetamani utupe tathmini ya ukilinganisha outreach hii ya Kilosa na ile ya Pangani ambayo tulifanya semester iliyopita. Je, unaona kuna tofauti gani kati ya outreach hizi mbili? Je, kuna mabadiliko yoyote?
Utofauti pia umekuwepo na Biblia inasema kwamba utukufu wa nyumba hii utazidi utukufu wa nyumba ya kwanza.
Naam. Utukufu wa nyumba ya kwanza. Yeah.
Outreach hii imekuwa ni outreach nzuri kwa maana ya kwamba mwitikio kwanza tu wa wanakasweta wenyewe, lakini pia hata wenyeji wetu, kwa maana ya kwamba ukiangalia mkutano uliopita, japo umoja ulikuwa vizuri sana, umoja wa makanisa, watu ule mwitikio kidogo ulikuwa ni mdogo mpaka tulipofika zile siku za Jumamosi na Jumapili. Lakini watu wa mahali hapo wamekuwa na mwitikio kwanza ile siku ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni outreach ambayo imekuwa ni nzuri. Hii ya sasa naona kwangu imekuwa ni nzuri zaidi kuliko ile ya awali, japo zote ni nzuri tu kwa kadri ya neema ya Mungu ambavyo ameitoa katika outreach hizi zote.
Amen. Basi tunambariki Mungu kwa ajili ya wenyeji. Pia tunawabariki na kuwashukuru wenyeji kwa ajili ya mapokezi na ushirikiano mkubwa wanaotuonyesha.
Amen.
Lakini pia jambo la mwisho ningependa kujua, ukiwa kama mwenyekiti mstaafu wa Casfeta, pia ni kiongozi wa ex Casfeta, yani mwaka wa tatu mnaomaliza. Naamini kuna mambo mengi umeyaona kwetu sisi ambayo mngetamani kusema nasi, lakini pia kama nyinyi mnaoondoka, inawezekana kuna mambo machache ambayo mnatamani mtuahidi. Hebu mtuahidi basi mambo machache mkiwa kama ex Casfeta au wazazi wetu mnaotuaga.
Amen, amen. Kwanza jambo la kwanza ambalo naweza nikalisema, kitu kikubwa ambacho tunaweza kuahidi kutoka kwetu ni ushirikiano.
Na ndio. Na
Kwa maana ya kwamba hatujaishia hapa kazi ya Mungu.
yeah.
Kazi ya Mungu bado inaendelea. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuweza kushirikiana nanyi katika kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Lakini pia kama wadogo zetu tunaoondoka, tuwasihi sana kwa rehema zake Mungu, ushirikiano huu ambao mmeonyesha hapa, basi muendelee kuonesha na outreach nyingine ili kazi ya Mungu iweze kufanyika katika hali nzuri na Kristo aweze kutukuzwa katika haya yote.
Amen. Basi nakushukuru sana mwenyekiti. Ndugu watazamaji wa ELISHADAI TV, huyu ndio mwenyekiti wetu mstaafu anaitwa Sosthenes Leonard. Nadhani ex Casfeta wamewakilishwa na mwenyekiti, lakini pia na wale wana Casfeta tunaobaki, nadhani tumepata hekima kutoka kwa mwenyekiti wetu. I say usikose kuendelea kusubscribe channel yetu ELISHADAI TV kwa mambo mbalimbali na kem kem yenye kufurahisha na kurudisha utukufu kwa Mungu. Bwana akubariki.